Kama nyinyi wazuri. Simnipungie mkononi kama nyinyi wazuri ama watu wa namna gani? Ama nyinyi bado malengo mwao. Pastor kunywe juice. Apeleke polepole na mtu wake nyumbani. Apate juice afanye nini? Akonge sukari irudi. Hata ukiongelesha pastor, pastor anaongeleshwanga Tuesday. Praise God. Na pastor usimuongeleshe Saturday. Uko na mshenia kanisa, pastor niko nataka kuonako. Pastor unajua, hey, utaharibia pastor muda ya kuhubiri hata ubiri.
Yeah, siku ya maono.
Bwana asifiwe. Usimpatie fitina ya kanisa Sunday, Saturday ndiye akuja ubiri. Atawacha mahubiri, aanze kuhubiri mambo ya hapo. Generosity. Uwe mkarimu, mkarimu, ukuwe mkarimu.
Mkarimu.
Na hata Biblia inasema, hata ukitaka kuwa bishop unatamani kazi nzuri. Inakuwa kitabu gani msaidie?
Timotheo.
Eh?
Timotheo 3.
Inakuwa Timotheo ngapi? Alafu inaanza kuhesabu. Uwe mtu wa bibi moja, mtu mwenye anajua kufundisha, mtu mwenye anajua kutoa. Yaani mtu ambaye ni mkarimu, mkarimu. Lakini tuko pia na wachungaji ambao si wakarimu.
Asiyelaumiwa.
Mtu asiyelaumiwa. Unajua nani anaanza kulaumu kwanza? Bibi yako. Saa hii mtu mwenye ananijua sana ni nani? Bibi yangu na watoto. Hata unalaumiwa na bibi, utakuwaje mkarimu? Kwa hiyo tujifunze kuwa wakarimu. Mkarimu anaweza patia mtu anaweza kuja kuombe chumvi na hauna, kamebaki kadogo. Mtu mkarimu anaweza kupatia baki bila. Kuna hiyo ukarimu. Praise God. Kaunga kamebaki ukiona tu hata ukimgawia wewe utakuwa unampatia pia mpatie, unampatia. Huyo ndio ukarimu. Kuna ukarimu mzito ambao watu unashindwa hii itakuwa namna gani? Hiyo ni ukarimu. Na kuna watu ambao si wakarimu. Anakuwa na vibokoli, wamama anakuwa na vibokoli mbili ya chumvi. Ya chumvi kadogo na ya chumvi mingi. Kama amesema Bwana asifiwe. Na ndio lazima pastor awe mfano wa kwanza ya kutoa. Alafu dikoni wake. Alafu watu wengine. Hiyo kanisa lazima flow. Flow inaanza ukifanya nini? Ikienda hivi. Na mara mingi nisikize, watu wenye wanaimba sana na wanapiga ngoma sana na wengine wanataka kuwa wanakuwa wahubiri kwa watu. Ndio unaona mtu anaimba sana ni maskini. Hii ngoma akipiga, anapiga mpaka jasho inatiririka. Lakini nani? Maskini hohehahe. Na Timamba anasema kwamba Bwana asifiwe. Mungu, hii vitu hapa duniani tutawacha hapa. Mungu anataka moyo. Mimi naenda mbinguni. Sasa hatuendi mbinguni, tuko hapa. Hapa lazima tusomeshe watoto. Lazima tununue mashamba. Lazima tukae vizuri. Tungojee mbinguni. Sasa ili tukae hapa vizuri, lazima tujipange. Mimi natamani mtu apige ngoma vizuri na anashuka kwa prada yake. Anashuka kwa prada yake na anafai ngoma na kijiti yake anakuja kwa ibada. Praise God. Hallelujah. Hapana unapiga ngoma na hata una baiskeli. Hatari. Very dangerous. Kuna watu naenda na baba watu wanaimba mpaka wanasema mtu akipiga makofi anafikiria, Kai! Jesus. Ukigusa sadaka, ambia hai. Wanaimba tu wimbo moja, mtu anaruka juu, delivery zinaanza. Unajua ilikuja ya kwanza na wakaambiwa kwamba sisi ni watu wa nini? Wa roho. Na tukaenda na roho. Kuna vitu tulisahau. Si ati wanakosea, tulisahau. Tukaenda na roho sana. Tukaenda na nini? Na roho sana. Na ukitaka kujua tuko na issues kanisani zetu, anza issue ya pesa. Lakini hapa tukisema tuimbe, Skata waimbe, Kimwango waimbe, Kibabu shindane, Mungu atakuja. Lakini tukianza issue ya pesa, tunarudi nyuma. Na ndio unaona tunalemewa. Tunalemewa. Na mimi sitaki tulemewe. Nataka tubarikiwe. Tubarikiwe. Praise God. Hakuna haja wanaume wanakaa pamoja wanaume 20 na hawezi saidiana, wote ni bure. Paya sana. Paya. Ambia mwenzako generosity. Hallelujah. Hiyo unapata katika Deuteronomy 15:7 na 11. Kumbukumbu la Torati. Generosity.
Watu wakarimu. Salimia jirani yako, mwambie jaribu kuwa mkarimu. Hello? Bwana asifiwe. Kuwa nini? Mkarimu. Ukiwa willing, ukiwa mkarimu, hiyo spirit inakuja. Ya giving inakuja. Na hivi vitu mnaambukizana. Kwa sababu mke na mume huwa wanaambukizana vitu, huwa wanaambukizana. Ukiona mwanamke kama yeye mwanaume anapiga drama sana, utakuta mwanamke anakuwa anointing ya uimbaji inamshika. Na ukikuta mwanaume anapenda vitina, hii anointing inakamata yeye, inakamata pia bibi. Sasa kwa nyumba watu wanafanya nini? Wanasengenya watu. Uliona leo venye walikuwa wamevaa? Hey, uliona venye walikuwa wamechakaa? Uliona ni anointing ile upako. Watu wakikaa pamoja wanafanana. Tumulisikia wanasema wanafanya nini? Bwana asifiwe. Nipungie mkono wako, tunapanga viti ni watu wanaongezeka. Ambia jirani watu wakikaa pamoja wanafanana. Sasa ulizako mwenzako, mnafanananga? Ulizako mwenzako. Si mnisaidie. Si unamuuliza ulizako mwenzako, huo mnafanana na mwenzako ama namna gani? Si Anania na Safira walikuwa bwana na nani? Na wote wakaamua anatoa. Lakini walikuwa wanafanana na wakaa pamoja. Walipousha wakaona ni mimi, akasema bwana tugawe. Pastor Julius haonangi, anakuwa na maono. Si unasemanga hivyo. Sasa akwangi nabii huyu haonangi. Pastor Julius alolanga ta, haisiona. Ile tu mpelekea ndiye anachukua. Kwanza apostle wetu ni mzuri. Ya. Huyo. Hey, kwa gari anawajaza kabisa. Tena unakuja tu free. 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 Baba, huyo babaki baba, Mungu ambariki sana. Sasa unampelekea chochote. Maana ona. Lakini siku hiyo alipokuja Petro aliona. Aliona. Akasema na hawakujangi pamoja. Praise God. Haijaanza leo, ilianza zamani. Sasa hivi tunafaulu kuja pamoja kwa sababu safari ni mbali. Nafikiri pia mambo ya pikipiki. Lakini zamani Mama Jane ukitoka pale kuja pale Kibongo mnakuja pamoja. Mama Jane. Haleluya. Hawakujangi pamoja? Anania alifika akaambiwa mambo yake, akakufa, akasikwa na wakasika skirting ile flat. Mtu akifika juu amesika. Biblia inasema baada ya muda ya 30 minutes ndio mrembo akafanya nini? Tokea, akatokelezea. Akajua mtu wake amefika, ametoa tayari dhabihu. Alipofika tu ule jamaa akaona yeye. Safira,